Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, karibuni katika chaneli ya kwetu sote Kilele cha Ufahamu inayoendeshwa na mimi Al Habib Yahya. Ndugu zangu, nilitoa darasa la kuelezea habari za muda. Sasa maswali yakawa mengi, tutajuaje kutumia huo muda? Tutolee darasa. Yapo madarasa nyuma nimeelezea habari za kutumia muda. Kuna darasa moja kama sikumbuki title nimeandika hekima ya muda au ujue muda kitiba. Nimeelezea namna ya kutumia muda, nimeelezea sana uzito wake, nikazungumza saa moja ina uzito gani, saa mbili, saa tatu na kuendelea, vyote nimezungumza uzito wake. Inawezekana watu hawakuona. Hata tunapozungumza mtu hawezi kufanikiwa kama hajui namna ya kutumia muda, kwa sababu si kila kitu hufanywa, si kila kitu hufanywa kwa wakati wowote. Nikasema pia muda hauendi, tunaoenda ni mimi na wewe. Muda haupotei, tunapotea mimi na wewe. Kwanza kabisa ukitaka kuna muda ambao upande wa mtabibu lazima ajue muda huyo mtu ni muda wa kumfanyia hichi kitu au si muda. Haya ni mambo ya waganga na nasema kwa sababu ni muhimu. Hakuna mganga ambaye atakufanyia lolote kwa sababu umetoa hela. Ni hekima yake kwamba akusubirishe. Usije ukafikiria kwamba anakupuuza, labda anakukuza, ngoja nimsubirishe. Lakini kuna hekima ya kujua kutumia muda ambao kila mtu inabidi ajue, awe mganga ama asiwe mganga. Sasa kwanza kabisa ni kufungua ufalme. Ukitaka kufahamu muda, matumizi mazuri ya muda, lazima ufalme wako umefunguliwa, kwa sababu kuna watu wanafikiria kwamba kuwa na pesa ndiyo kila kitu. Yaani kizazi chetu hichi kimefundishwa kuwa na kuamini kuwa pesa ndio ufunguo wa utajiri. Huu ni uongo ambao umevaa sura ya ukweli. Mimi nasema kujua kutumia muda ndiyo utajiri. Ukijua kutumia time, utaoa mtu sahihi, utaolewa na mtu sahihi, utakuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi, utafanya jambo sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu unaelewa muda. Hauwezi ukasema tukufungie kaburini, tukulaze usingizi miezi miwili, uje ufufuke, alafu giza ufahamu hata saa ngapi. Utakwenda vice versa na hautoona radha ya maisha. Bali mtu atakapokuwa amefunguliwa ufalme wake, ni mfumo wake utabadilika, mfumo wake wa akili na mfumo wake wa maisha, kwa sababu tunataka tubadilishe vile namna ya anavyoona dunia, anakuwa anaiona kwa mfumo mwingine, jinsi anavyozitafsiri fursa. Yani fursa zikija anazitafsirije? Akifunguliwa kiroho akawa anaishi kiroho, mashallah, anajifahamu. Lakini uwezo wa kuchelewesha raha, yani awe ana uwezo wa kuchelewesha raha, ajue kwamba kweli raha ni starehe muhimu kufanya, na mimi nina viungo, ngoja niicheleweshe kwa maslaha fulani. Lakini akuwa ana mtazamo kuhusu, asema kuhusu thamani, anakuwa ana mtazamo chanya kuhusu thamani. Thamani ni nini? Watu hufikiria thamani ni mtu kuvaa nguo za gharama, thamani ni kutembelea V8, thamani ni kutembelea Range. Lakini pia anakuwa anaelewa thamani ya kila mtu. Asema mtu ambaye anaelewa umuhimu wa muda, mtu ambaye anaelewa umuhimu wa muda na yule asiyefahamu umuhimu wa muda ni watu wawili different, ni watu wawili tofauti. Lakini utakapokuwa umefunguliwa ufalme, unaishi kifalme, unafuatilia madarasa ya kiroho, unaishi wewe kama wewe, utazijua kanuni, utajua kuhusiana na maadili, utajua kuhusiana na uvumilivu, lakini pia utajua nguvu ya ukimya. Kwa hiyo siku zote kila anayekukosea nidhamu mbele yako utajua umweke kundi lipi. Hasa tuangalie tofauti ya mtu ambaye hajafunguliwa kiroho na yule ambaye kafunguliwa, wanauchukuliaje muda? Yaani muda wao wanauchukuliaje? Utaona mtu ambaye amefunguliwa kiroho Mtu ambaye hajafunguliwa kiroho, yani hajafunguliwa kiroho, namna anavyotumia muda wake. Moja, anatumia muda wake kwa kutafuta uharaka. Afanye uharaka hata kama atakuwa anafanya lokoloko ovyo ovyo, chap chap, yani yeye ni mtu wa chap kwa haraka na anajisifia kwa kufanya mambo yake kwa haraka. Mimi yule nilimtongoza chap chap nikapiga, yule nilifanya hivi. Lakini haogopi kuchelewa. Pia sifa ya mtu ambaye hajafunguliwa kiroho, aishi kiroho, huwa haogopaji kuchelewa yeye. Lakini hudharau mchakato. Yaani hudharau mchakato. Linapotokea tatizo au linapotokea jambo akajikuta kwenye situation fulani, huwa afikirii pana hekima gani mimi kujikuta hapa, madha, kwa nini nimejikuta hapa? Yeye huanza kupalaumu alipodondokea na si kuangalia alipojikwaa, kwa nini kiliwekwa kile na kwa sababu gani. Lakini pia mtu ambaye hajafunguliwa kiroho, aishi kiroho, roho yake bado iko kwenye umaskini wa chini, huchukia wale walio mbele yake, atawachukia mtu yote akiwa mbele yake kiufahamu, kiujuzi. Hata mtu akivaa vizuri yake, hata mtu akijenga nyumba nzuri, yeye atakuwa anamchukia kwa sababu anahisi kila aliyekuwa mbele yake ni sababu ya yeye kuwa nyuma, kila aliyekuwa juu yake ni sababu ya yeye kuwa chini, na kitu ambacho ni urongo. Lakini akili yule ambaye kafunguliwa kiroho, akili yule ambaye kafunguliwa kiroho, utaona anakuwa na nidhamu, anakuwa ni mtu mwenye nidhamu, lakini pia anakuwa ni mtu mwenye uhuru wa ndani. Kuna uhuru wa nje wa kuigiza. Mtu anaweza kawa nje msafi, kumbe ndani mchafu. Yeye anakuwa na uhuru wa ndani. Lakini pia anakuwa haishi kwa mihemko. Yaani kwa mihemko, mvua tu imenyesha akasema he, ngoja nikaanze kuuza miamvuli. Haishi kwa mihemko. Hata kama ataona kupitia ile mihemko wengine wanapata, yeye maisha yake yako street kama reli, yamenyooka, yanafuata procedure. Lakini muda unakwenda. Lakini pia hachoki haraka. Hachoki haraka. Lakini pia utaona huona pesa kama chombo cha matumizi, wala haoni pesa kama ni chombo cha kumbeba yeye, ni chombo cha matumizi. Hatatafuta pesa kwa maslahi ya kumaliza matatizo yake yanayohitaji pesa, wala hatafuti pesa ili kuwaonesha watu ni ngapi anazimiliki. Ndiyo. Lakini pia huthamini kimya na subra. Yaani anapenda sana kuthamini ukimya na kukaa kusubiria, anaona una maana sana kuliko yule mwingine ambaye hajafunguliwa kiroho atataka kuropokwa wamuone. Lakini pia hupenda kutumia muda wake na marafiki. Lakini pia hujenga mifumo mara zote, anajua kutumia muda ukaa akijenga mifumo. Utaona anamnyenyekea mtu, kumbe ameona ana kitu na kuna kitu yeye ambacho anakitaka na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo sote tufahamu kwamba kuishi maisha pasi na kujua nidhamu ya muda, kwanza huongeza tamaa, lakini pia huleta kiburi, huleta kiburi, lakini pia huleta kuporomoka kwa haraka. Lakini pia ukiishi katika maisha kwa kufahamu muda na wakati, utalinda mali zako, lakini pia utaweza kudhibiti matumizi, lakini pia utaweka mipaka. Kwa hiyo kama kuna la muhimu ni watu kujifungua na kuishi kiroho na kufuatiza darasa za kiroho, utaishi kwa mipaka. Tayib. Lakini wakati siku zote mtu wa kiroho uthamini wakati kupita pesa. Yaani anaweza akatapeliwa milioni 500 akasema wakati wa kwenda kuburuzana naye mahakamani, wacha nitafute hela nyingine, kwa sababu anaamini pesa urudi na wakati haurudi. Watu wengi wanapoteza wakati kwenye mazungumzo yasiyo na mwelekeo, migogoro isiyo na tija. Pana mtu mpaka leo tunazungumza, wanagombana nyumba ya milioni 9 na familia, wanarogana, wanashinda kwa waganga. Ni kupoteza wakati. Mtu wa kiroho hawezi kufanya hayo mambo. Migogoro isiyo na tija, tamaa za haraka haraka zile kwamba napiga tu, napita hivyo, napiga na maradhi. Lakini watu wa zamani waliuelewaje muda? Wakati waliuelewaje? Watu wa kale walijua kupanda leo na kusubiri kuvuna kesho, kuvuna baada ya muda. Walikuwa na subra, na tunaona kwamba watu wote ambao walifanikiwa basi walifahamu kutumia wakati vizuri, walijua kutumia wakati vizuri. Kinyume na hivyo, waliofeli iwe leo au jana, walitumia wakati vibaya sana, vibaya sana. Nadhani wakati pia utoshi, dakika nilizowekewa zimekwisha. Jamani, asanteni, tutaendelea inshallah. Shukran.